Mtwara kuche, kuchele yeye, Mtwara kuche.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo. Langu jina ni Kemkem Kemalkem, na leo tumebahatika kukutana na maafisa uhamasishaji na mawasiliano kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Kusini Mtwara, na tutazungumza nao hapa mambo mengi yanayohusiana na uchangiaji wa damu. Lakini katika kuzungumza nao tutajadiliana mambo kadha wa kadha. Kaa pamoja nasi na tuendelee kuwa nasi katika kipindi hiki cha Morning Kuchele. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunaendelea na kipindi chetu asubuhi hii ya leo, ikiwa ni kipindi cha Morning Kuchele kama tuliweza kusema, na leo hii tumebahatika kuwa na wageni hawa kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Kusini Mtwara, na tutazungumza nao hapa ikiwa leo hii ni siku ambao wanaelekea katika maadhimisho ya uchangiaji wa damu duniani. Kwanza ningependa tufahamiane, tutambuane, na baada ya hapo asubuhi hii ya leo tutaweza kujadiliana mambo kadha wa kadha yanayohusiana na kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele na namna ambavyo uchangiaji wa damu salama ndani ya kanda hii ya Kusini hususan Mtwara, zoezi linavyoendelea. Kwanza tufahamiane kwanza, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Diana Ngilisho, ni afisa mhamasishaji kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Kusini Mtwara.
Okay, naam kaka, karibu pia.
Yeah, mi naitwa Anania Luoga, pia ni afisa uhamasishaji kanda ya Kusini Mtwara.
Na mtazamaji, tupo na wageni hawa, na wageni hawa ni wahamasishaji wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Lakini wiki hizi mbili kuanzia Juni mosi, watu wa damu salama mnaadhimisha wiki mbili za uchangiaji wa damu salama duniani. Pengine kanda hii ya Kusini mmejipangaje kuendesha zoezi hilo na matarajio gani kuelekea uendeshaji wa zoezi hili ambalo nafikiri linaadhimishwa kidunia? Karibu sana.
Asante. Kanda ya Kusini Mtwara tumejipanga vizuri kabisa kwa sababu hii kampeni huwa inafanyika kila mwaka ifikapo tarehe 1 mpaka 14 Juni. Na dhumuni la kuanzisha kampeni hii ni kuzidi kujenga uelewa kwenye jamii juu ya uhitaji wa damu na mazao yake kwa wachangiaji wa damu na wenye uhitaji. Sasa kanda ya Kusini vile vile tumejipanga, tutapitia maeneo mbalimbali ambayo ni mashule na taasisi mbalimbali na kwenye misikiti na kwenye jamii kwa ajili ya kuhamasisha juu ya uchangiaji wa damu na umuhimu wake.
Naam, tumeweza kusikia hivyo, lakini kaka Luoga, hebu pengine tukijaribu kuendelea kuzungumza, tunapozungumzia umuhimu wa uchangiaji wa damu hasa unapatikana wapi? Yaani tunapowataka wananchi na wewe ukiwahamasisha waweze kuchangia damu, kwa nini tuchangie damu? Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. La kimsingi, labda kabla sijafika kwenye umuhimu, lakini nilitaka jamii iweze kujua kwamba kwa nini tumefika hapo. Na kimsingi kama alivyozungumza Diana kwamba maadhimisho haya yanafanyika kila mwaka. Maadhimisho yanafanyika tarehe 14 mwezi wa 6 kwa maana ya kuthamini mchango wa wachangia damu duniani, kuthamini kile kitendo ambacho wao wanakifanya kwa lengo la kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo kama mpango kanda kusini na sisi tunachukua lile jukumu la kimataifa au duniani kwa lengo la kuweza kuwatambua wachangiaji wa damu. Kwa hiyo na sisi tunatembea kwenye ratiba ile ile ya maadhimisho ambayo ni tarehe 14. Lakini kabla hatujafika kwenye tarehe 14, maana ile inakuwa ni kilele. Lakini tunakuwa na hizi siku za mwanzo ambazo zinakuwa na maandalizi kwa ajili ya kuendea kwenye kile kilele, ambayo maadhimisho yanaanza leo tarehe 1 mwezi wa 6 na yanamalizikia tarehe 14 mwezi wa 6. Na lengo la kampeni za mwaka huu unakuwa ni kusisitiza na kuhamasisha jamii kuendelea kuchangia damu kwa hiari, kwani kuchangia damu ni tendo la upendo, ni tendo la huruma, ni tendo la kujitoa.
Kwa hiyo tunahamasisha jamii kwamba iwe na upendo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wenye mahitaji ya damu, kwa sababu uchangiaji wa damu kimsingi tunatoa damu kwa kujitolea. Hakuna malipo ya aina yoyote ambayo mchangiaji wa damu anapaswa kulipa, kutoa, lakini pia hata yule ambaye anachangiwa damu hatakiwi kulipa hata shilingi moja. Kwa hiyo ni tendo la huruma, ni tendo la upendo, tunaunganisha kama Watanzania, tunasema tunapendana, kwa tunapendana pia hata katika kushiriki kwenye zoezi la uchangiaji wa damu kwa lengo la kuweza kuwasaidia hawa ndugu ambao wenye uhitaji wa damu. Lakini pia maadhimisho haya yanalenga kuwashukuru wachangiaji damu lakini pia kuwajengea uelewa. Si kuwashukuru tu, lakini pia kuwajengea uelewa kwamba hili jambo linamhusu kila mmoja. Na ukizingatia mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Kusini umeanzishwa mwaka 2007. Kwa mpaka leo ni kama almost ni miaka 15. Na ukiangalia tangu mpango huu umeanza mpaka leo ni miaka 15, lakini kwa mchangiaji wa damu anatakiwa achangie kuanzia miaka 18 mwisho miaka 60. Sasa ukiangalia ni tulivyokuwa tumeanza kwa kanda kusini. Sasa kwa yule mtoto ambaye amezaliwa mwaka 2007 leo ana miaka 15. Maanake huyu ni mchangiaji wa damu miaka 3 ijayo. Sasa tunatakiwa tuendelee kutoa elimu kwa kizazi na kizazi ili wakue wakijua kwamba kuna jukumu hili la kuweza kuchangia damu na kuweza kuokoa maisha ya watu wengine. Hiyo ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa. Kwa lengo ni kuendelea kuhamasisha na kutoa elimu kwa ajili ya watu kuendelea kuchangia damu. Si kwa ajili ya wale watu ambao wenye umri unaofika miaka 18 na kuendelea, la hasha, lakini hata kwa watoto wetu ili wajue kwamba jambo hili watakapokuwa mkubwa anatakiwa aendelee kushiriki. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha wale wachangiaji wa damu kwenye tendo hili, kwa sababu mwanzo ilionekana kwamba mchangiaji wa damu akienda kutoa ni kama walikuwa wanasema mamumiani kipindi kile, kwamba ukikamatwa kutoa damu maana damu yote wanakutoa na wewe utabaki unakufa. Kwa kulikuwa kuna tafsiri ambayo sio nzuri kwenye jamii. Na wakati mpango huu tumeanza, ikabidi tuanze kutoa elimu kwamba hili ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo la kuokoa maisha ya watu. Sasa kama kulikuwa kuna tafsiri hizo mwanzo, sasa tunataka tujenge kizazi ambacho kitakuwa na tafsiri chanya kwenye swala la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tunaanza kuwaelimisha na watoto wetu na wale wachangiaji ambao wanakuja kituoni kwetu pale Damu Salama ambao kiko maeneo ya Ligula hospitali, tunawashauri waje na watoto wao ili waweze kuona kwamba ni kitu gani mama yake au baba yake anakifanya, na yeye ili atakapokuwa amefika umri wa kutimiza miaka 18 ili aweze kushiriki kwenye zoezi la uchangiaji wa damu. Lakini
Naam, labda pengine tukijaribu kuendelea kuzungumza, kuna swali ambalo nilikuuliza, nafikiri baadaye utanijibu vizuri. Lakini tunapozungumzia maadhimisho haya katika siku hizi 14, mmelenga kuwafikia watu wa maeneo gani? Kwa sababu mnatarajia kuwafikia watu wa aina gani na maeneo gani hapa hususani katika mkoa huu wa Mtwara, na pengine matarajio yenu nyinyi watu wa Damu Salama kuwafikia watu wangapi kwa idadi ili kuweza kukidhi yale mahitaji ambayo pengine mnayahitaji?
Okay. Kimsingi mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa nchi yetu ya Tanzania tumegawanya katika kanda. Katika kanda. Kwa hiyo ziko kanda 7. Sasa na hizi kanda zimepewa tuseme target kulingana na population ya watu. Kwa kanda hii ya kusini target yetu sisi ni kupata si chini ya chupa 666 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuhakikisha tunawafikia watu zaidi ya 1000. Lakini pia tunawafikia watu wa aina gani? Tunawafikia watu wote ambao wenye uwezo wa kufikika kwenye vijiji, kwenye jamii mbalimbali, kwenye misikiti, kwenye makanisa, kwenye vyuo, kwenye mabodaboda, wote hao tunawafikia kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata idadi kubwa ya watu, lakini pia ili tuweze kupata yale malengo ambayo tumetarajia kuweza kuyapata. Kwa sababu kitu kikubwa tunahitaji kuwapata watu ili waweze kushiriki, tuwape elimu waweze kushiriki kwenye zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tunataka tupate namba kubwa ya watu, na kwa sababu kwenye ishu ya uchangiaji wa damu unaendana na vigezo. Kwa hiyo unaweza ukakutana na watu 1000, lakini mkishaanza kutaja vile vigezo, unashangaa unakuja kupata labda watu 600 au 700 kutokana na vile vigezo ambavyo vilivyopo.
Elimu ya utoaji ama uchangiaji damu kupitia maeneo tofauti imewafikia jamii kiasi gani?
Kwa maana wakawa na uelewa na utayari wa kushiriki kutoa damu kwa hiari.
Okay. Tunapokuwa tunazunguka, yani inategemea na idadi ya population ambayo tunaikuta pale. Kwa mfano kama kwenye kijiji tumeingia tumekuta labda population ipo kama 1000, niseme kwamba tunaweza tukawapata kama 200 hivi ambao wanajitokeza kuja kusikiliza, na katika kuchangia damu unaweza ukapata hata watu 60. Kwa hiyo naweza kusema kwamba elimu imewafikia watu wengi sana kwenye jamii ya Mtwara, na wengi kwenye vijiji siku hizi wanajitahidi kuchangia damu.
Manufaa ya sasa ya uchangiaji wa damu yakoje? Kwa sababu watu wengine wana desturi wanasema kwamba ukichangia pengine unaweza ukashindwa kusaidiwa siku zijazo. Kuna utaratibu upi unatumika kwa yule mwanachama ambaye amechangia damu kwa hiari, siku zijazo akapata changamoto, pengine kuna msaada wote ambao anaupata kupitia kwenu, au kiashiria gani kinamfanya yeye aweze kuonekana ni mtu ambaye anaweza akapata huduma na akasaidiwa kama alivyosaidia yeye?
Okay.
Naam, karibu.
Asante, asante. Kimsingi ni kweli kama unavyozungumza ndugu mwandishi wa habari, kila mmoja anapotarajia kufanya jambo fulani, yamkini anatarajia kitu fulani kuweza kupata kutokana na ile kitu ambacho anakifanya. Lakini kwa kanda kusini mpango huu tumeanza tukiwa kwenye tuseme tumeanza katika msingi ule ambao tayari nyuma ulikuwa haujajengwa kwa ile mifumo ambayo sisi tulikuwa tumeianzisha. Na mifumo iliyokuwa inajengwa mwanzo ilikuwa kama mtu na mgonjwa wako ameenda kuongezewa damu, kwa ni lazima iwe utalipia ile damu, na damu ilikuwa inauzwa si chini ya 50,000 mpaka laki, inategemeana na mazingira namna ulivyokutana nayo. Lakini tulivyoanzisha mpango huu wa damu salama, tulianza kwa kutoa ule mfumo wa mwanzo wa uuzwaji wa damu kwamba maisha au uhai hauwezi kuuzwa. Kwa hiyo watu ni lazima wachangie kwa kujitolea, na mwisho wa siku hao watu waweze kuhudumiwa hizi damu bure. Kwa hiyo tulikuwa na jambo kubwa la kuweza kuielimisha jamii kwamba tunataka tuwatoe huko, kwa sababu damu ni lazima iwe ni bure kwenye hospitali zetu. Sasa tulikuwa na jambo kubwa la kutoa elimu, lakini pia waweze kushiriki wao moja kwa moja kwenye zoezi la uchangiaji wa damu, ili watakapoenda hospitalini wakazikute au matarajio yale ambayo sisi tumewaambia waweze kukutana nayo. Na kimsingi tulipoanza hili jambo, wao hawakuamini kwamba ni kweli damu inaweza ikawa ni bure hospitalini, lakini tulipoendelea na hili zoezi kuja hospitalini wakakuta kile kitu ambacho tunakizungumza ni kweli. Wanakuta damu ni bure, hata ameongezewa chupa 10, chupa 5, anahudumiwa bure, hakuna gharama yoyote ambayo anapaswa kulipia. Lakini pia si hivyo tu, huyu mchangiaji wa damu, ile damu kabla hatujaenda kumwongezea mgonjwa ni lazima tuifanyie vipimo. Na vipimo ambavyo tunavifanya sisi ni vipimo ambavyo viko advanced zaidi kuliko vile vipimo vya awali. Kwa kitaalamu tuna mitambo ambayo inaitwa ELISA. ELISA ni kipimo ambacho hata kama umepata maambukizi siku 5 zilizopita, leo ukija kupima kama yapo yataonekana. Kwa ndio maana tunasema ni damu salama, kwa sababu tuna uhakika wa asilimia kubwa damu yetu inakuwa ni salama. Kwa hiyo tunapima grupu la damu, tunapima kaswende, tunapima virusi vya ukimwi, tunapima tatizo la ini, nasema kusinyaa kwa ini. Kwa ile kuna aina mbili, kuna B na C. Kwa hayo magonjwa yote tunayapima. Na mgonjwa, mchangiaji wa damu anapokuja kuchangia mara ya pili hawezi kuchangia kabla hajapata majibu yake. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwake kupata majibu ya yale ambayo amechangia, atajielewa afya yake ikoje, na akishajua kwamba afya yake ni njema, itakuwa ni msingi sasa mzuri kwake kuendelea kujilinda, na atapewa ushauri endelevu namna ya kujilinda.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, sisi tunaendelea kuwa pamoja nanyi katika kipindi hiki cha Morning Kuchele, na tupate mapumziko mafupi kwa ajili ya zoezi la sensa, tukielimika kuhusiana na Agasti 23 mwaka huu. Jiandae kuhesabiwa, tutarejea baada ya muda mfupi.
Niwakumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Naam, mtazamaji, tunaendelea baada ya mapumziko mafupi kusikia zoezi hilo la sensa ambalo linatarajia kufanyika Agasti 23. Tunaendelea na kipindi chetu tukiwa tuna wageni wetu hapa wahamasishaji Wa uchangiaji wa damu salama na mawasiliano kutoka kanda ya Kusini, na tunazungumza nao hapa kuhusiana na maadhimisho ya wiki mbili za uchangiaji wa damu salama kupitia hapa Morning Kuchele. Pengine kuna nyongeza ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Luoga hapa kuhusiana na nilivyokuuliza. Karibu.
Sawa. Kuna swali uliuliza ukasema kwamba yule mchangiaji wetu wa damu akipata changamoto ya damu tunamsaidiaje?
Mnamsaidiaje? Ndiyo.
Yaani mtu unapochangia damu kwanza tunakupa kadi ambayo inakutambulisha kama wewe ni mchangiaji wa damu, ambapo inakuwa na namba zetu za simu. Kwa hiyo unapopata changamoto popote, iwe hospitali yoyote kusini au sehemu yoyote kaskazini, unawasiliana na sisi kupitia namba ya simu kwamba una shida ya damu kwa mgonjwa wako. Kwa hiyo sisi tutahusika, tuna kila kwenye maabara zetu kuna wawakilishi wetu wa damu salama. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kukusaidia kwenye changamoto hiyo.
Pengine sasa tukielekea ukingoni, mna wito gani sasa, tukianza na Luoga hapa, mna wito gani kwa wana Mtwara pamoja na Watanzania wote kwa ujumla tunapozungumzia uchangiaji wa damu? Kwa sababu tunaamini kila mmoja wetu anapaswa kuchangia damu kwa sababu zina uhitaji na mahitaji yake ni muhimu kwa kila mwanadamu. Karibu.
Asante sana. Kwanza kabla sijafika kwenye wito, nilitaka niwatambulishe tu kwamba tuna kauli mbiu ambayo inatupeleka mwaka huu wa uchangiaji wa damu. Kauli mbiu yetu nasema kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane kuokoa maisha. Kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane kuokoa maisha.
Tuungane kuokoa maisha. Naam.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba niwaombe jamii yote ya Mtwara na hata nje ya Mtwara wanakotusikia kwamba uchangiaji wa damu ni swala endelevu, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna namna ya kuweza kumsaidia mgonjwa mwenye uhitaji wa damu. Hakuna fedha ambayo inaweza kubadilika kuwa damu, hakuna dawa inayoweza kubadilika kuwa damu. Damu ni lazima itoke kwa mwanadamu kwenda kwa mwanadamu mwingine. Kwa hiyo nitoe wito kwamba jamii yote tuhusike, tuhamasike kwenye zoezi la uchangiaji wa damu kwa lengo la kuokoa maisha ya wagonjwa wetu ambao wanapatikana kila siku, hususan ni akina mama ambao wanaenda kujifungua wanapoteza damu nyingi, lakini pia watu ambao wanapata ajali, watoto ambao wanazaliwa kwa sababu kinga zao za mwili zinakuwa ziko chini, kwa wakipata magonjwa hasa malaria zinawashambulia haraka na wanakuwa na uhitaji wa damu mwingi. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana, kila mmoja wetu kama unaelewa elimu ya damu salama, muhamasishe mwingine ili damu ziwe za kutosha katika hospitali yetu.
Asante sana. Pengine dada Diana, kwa kumalizia nayo, una wito gani kwa wachangiaji wa damu lakini pia wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla?
Okay. Mimi kwanza kabisa nipende kuwapongeza wale wote ambao wamejitokeza kuchangia damu, kuokoa maisha, na vile vile niendelee kuhamasisha wanajamii wote ambao hawajawahi kuchangia damu wajitokeze kwa wingi kuchangia damu ili maabara zetu za kanda zijae damu, ili kusiwe na vifo vyovyote vinavyotokana na ukosefu wa damu. Kwa hiyo kama kauli mbiu yetu inavyosema, kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane kuokoa maisha. Naendelea kusisitiza kwamba kuchangia damu si kuokoa maisha peke yake, bali kinajenga mshikamano au umoja ndani yetu.
Na mimi niwashukuru sana kwa kuweza kushirikiana na sisi katika kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, na hakika siku nyingine, siku zijazo tutawakaribisha tuweze kuzungumza nanyi katika kipindi chetu hiki.
Asante.
Asante.
Asanteni sana na karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, kama tulivyoweza kusikia kile ambacho kimejiri ndani ya Morning Kuchele, na tumezungumza hapa na maafisa uhamasishaji na mawasiliano kutoka mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Kusini hapa Mtwara, na tumezungumza nao mambo mengi ikiwemo maadhimisho ya wiki mbili za uchangiaji wa damu duniani, na wao wanasema tushikamane tuokoe maisha, kwa maana tunapochangia damu basi tuna uwezo wa kuleta tija na kuhakikisha tunapunguza vifo vya watu ambao wana ukosefu wa damu. Mimi ni washukuru sana kwa kuweza kushirikiana nasi katika kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele. Langu jina ni Kemkem wa Kemalkem, nikutakie kila laheri hadi hapo muda ujao. Karibu sana.